Yaani nimerekodi karibu 1 hour alafu unapata sijabofya kidude cha kurekodi, yani nimeongea peke yangu hayo masaa yote jamani. Anyway, ni podcast, acha tupige kipindi. Na hii ni Flight 178, mimi naitwa Richard Mugo. Nakumbuka wakati nasoma taaluma ya uandishi pale chuoni, siliingia tu kama fresha kama wengine tu. Raha iloje sasa wewe mtu mzima unasoma shule ambao haulazimiki kuvaa school uniform. Ilikuwa ni fun, eh? Alafu hapa uko tayari kumingo, maanake uko single ama saa zingine hata hujielewi. Na kama ushai kuwa chuoni lazima ulikuwa na campus wife au mume wa campus. Si ndio eh? Hata mimi nilikuwa na mmoja alikuwa anaitwa Liza. Acha nimuite Liza, sio jina lake halisi lakini. Sasa huyu binti tumepatana pale chuoni, tuko darasa moja, tunasoma wote. Tukaanza piga piga story hapa na pale. Hamna hamna, ndio hizo story za mapenzi zikaanza ku si unaona eh? Unaelewa eh? Lakini siku moja ni huo huo muhula wa kwanza kama ulikuwa wa kwanza ama wa pili? Wa kwanza kama unaelekea kuisha. Huyu binti akapotea tu, akadisappear. Inaitwaje kwa kizungu? Wanasemaje kwa kizungu? Into thin air. Sasa Liza yangu amepotea, sijui kama ako wapi. Wacha nimtafute. Nikauliza marafiki zake kama wamemwona. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Dan. Nikamwambia Dan, Liza bwana mimi simpati. Kwa hiyo naomba kama unisaidie tumtafute. Tukamtafuta sijui wapi, tukaulizia wapi, tukatafuta mpaka yani tulifanya juu chini tuone kama itawezekana tumuone tena. Maanake tulikuwa tunashuku labda ako mahali ambapo amepata ama ameona hatari ama maeneo hatari eh? Mimi nikaona ni vyema kwa sababu huyu ni mtu mzima na tumekuwa naye na ashapotea, niende kwa Dean. Nikaenda nikaelezea Dean, mimi na huyu tumekuwa na haya mambo kama haya ya mapenzi mapenzi hivi, lakini ghafla bin vu ashapotea na sijui kama itakuwaje ama ikiwezekana unaweza nisaidia. Kaniambia basi mimi nitatafuta faili lake ama faili yake, alafu nipate details nipigie next of kin kama ni mamake ama yeyote tu kwao. Kaambia ni basi. Kaniambia wewe urudi hapa baada ya wiki moja, alafu ndio nitakupatia taarifa imekuwaje. Mimi kwanza nikafikiria baadaye nishatoka kwa hiyo ofisi, nikafikiria niende polisi nikaripoti kisa cha mtu ambaye amepotea ghafla. Lakini nikasema hapana, kama Dina anashughulikia hamna haja, si ni mwanafunzi, hamna haja. Kwa mimi nikatulia, tukamaliza ule mhula, tukafunga, tukaenda nyumbani, alafu tukarejea tena mhula wa pili, wa tatu. Wakati huo wote niko na namba ya huyu binti na jaribu kupiga simu haingii. Manake nilikuwa nategemea kwamba siku moja nitaipiga hiyo simu iingie na mtu ambaye atapokea ule upande mwingine anielezee kilichotokea. Sasa tumerudi muhula wa tatu nadhani. Kurudi mimi tuko na Dan kwa chumba chake, sababu alikuwa anaishi kwa hostel za chuo na mimi niko naishi huko nje, yani nje ya chuo. Kwa tunapiga piga story hapo, mimi nikamwambia na kazi za kufanya, hebu mimi nitoke, nitaongea baadaye. Kila fungua mlango kama ndio huyu Liza ametokea hivi, yani from nowhere nakwambia, yani nilishtuka, nikachanganyikiwa, nikaingiwa na wasiwasi, hofu, yani taja vyote. Kashusha pumzi, kaambia karibu. Nini maana yake? Cause mimi nilivyomuona ni hadi vitabu nilivyokuwa nimebeba vimeanguka yani. Kamkaribisha Dani. Ndio tukaanza kumuuliza kama alikuwa wapi, ilitokeaje, aliendaje yani.
Ilikuwa so sad niseme, lakini ilikuwa ni raha pia, yote mawili, kwa sababu asharejea na nishajua kwamba yuko salama. Ndio akanielezea kwamba alikuwa amesitisha masomo kwa sababu ya kukosa nini? Fee. Nikamuuliza sasa, mbona ukaniacha hivyo tu ghafla? Angalau ungeniambia kuniondolea wasiwasi nilokuwa nao. Waona? Tukaongea, tukawasiliana, tukaongea, tukaongea, tukaanza kupiga story kama kawa. Lakini wiki zilizofuata aliweza kuchunguza kwamba ama aone kwani nilikuwa naishi vipi. Lakini akapokea taarifa kwamba tangu aondoke nishakuwa muhuni. Na haiko ukweli by the way. Yaani tukionana tu anabadilisha njia, yani akiniona tu tukipatana hivi kwa nini zaitwaje pavement, anafunga macho tuna pishana. Yaani mtu ambaye alikuwa ananipenda nampenda tunapendana, yani tukipatana kwa pavement hivi anafunga macho asinione. Hata sijui siku hizi yako wapi, maanake baada ya kumaliza chuo hatukuwa ipatana tena. Hata kuwasiliana na huyu Liza. Jamani, mapenzi ya campus, campus wife ana disappear mysteriously. Hii ni Flight 178, mimi naitwa Richard Mugona. Tuendelee ku subscribe hapo.